Bana, hivi karibuni sijui kama wiki mbili mwezi, kuna clip nilikuwa nikiiona mtandaoni ukilalamikia kuto kumuona mtoto wako, ni Taraji hivi na ni kitu ambacho ukasema kinakuumiza sana. Na ukasema huwezi kufuata vyombo vya sheria, unamwachia Mungu. It's serious kweli, inashindikana kumuona mtoto wako kabisa.
Hilo swala nishalizungumzia sana mara kibao, mpaka nilisema sitolizungumzia tena, lakini umeniuliza kwa sababu ni jambo ambalo ni kweli sijamwona mtoto wangu kwa kipindi kirefu, na nilijaribu ni kama ni mwaka ni mmoja kama na miezi kama mitatu hivi sasa hivi, umeona eh?
Ni muda gani?
Kwa hiyo sasa nijaribu ni kufuatilia vitu vile vitatu vya sheria, lakini mwisho wa siku nikafika nikasema ni kwa nini mimi nimgombanie na wakati ni mtoto wangu? Kwa nini niende mahakamani kwa kumgombania mtoto wakati ni damu yangu na na uhakika ni damu yangu? Kwa hiyo kama mimi na uhakika ni damu yangu, sina shaka kama kumuona imekuwa tatizo, maisha yanaenda na Mungu atupe uzima, na watoto pia wanakuwa na teknolojia zipo na wataziona. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kumwachia ni Mungu. Vitu vingine mtoto yeye atakuwa yeye mwenyewe, yeye atajua tu baba yake ni nani, atajua kama makosa alikuwa kwangu au makosa alikuwa nani. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia tena issue za kusema nanyimwa mtoto au nini au nini. Nimeamua niziache kwanza kidogo.
Okay.
Yeah.
So lakini Petit, before turudi huko, wewe mlikuwa washikaji na Esma sana. Tukiachana kama mlisha kwa pamoja mkaachana, mko pamoja mkaachana, lakini mlikuwa washikaji. Nini kile kimetokea kati yenu ambacho kimesababisha haya yote tena?
Ni mara nyingi ulikuwa unatuona tupo washikaji kwa sababu nilikuwa bado sijaanzisha ni maisha mengine.
Okay.
Lakini mimi kuanzisha ni kwangu maisha mengine ndio kumeleta ni vitani kubwa sana, na pamoja na mimi nikuto kumuona mtoto. Lakini sidhani kama kuna lingine lolote ambalo nilikosea au nilishai kukosea, nope. Lakini najua tu sababu ambayo ilofanya mimi swala langu liwe gumu la kumuona mtoto ni mimi kuwa na mahusiano mengine na kuanzisha familia nyingine na kuzaa mtoto mwingine, imeleta shida kidogo.
Na mama watoto uliokuwa naye sasa hivi, mama mtoto wako anaichukuliaje scenario kama hii?
Anaichukulia ni kwa sababu ni vitu vingi anavijua, ni kwa hiyo anaona kawaida tu. Na yeye amekuwa mstari wa mbele kunisupport sana mara nyingi, kuniambia jaribu kufuatilia hapa, kufuatilia hapa, kufuatilia na hapa juu ya swala la mtoto wako. Lakini mwisho wa siku mimi nikaona kwa nini nipambanie, nigombane, nipoteze nguvu zangu, nipoteze muda wangu, nipambane kwa ajili ya mtoto ambaye atakuwa na mtoto wa kike na atajua tu baba yake ni nani, kama nilikosea au kama mzazi mwenzangu pia alikosea. Kwa hiyo nikasema tu nitaishia hapa, nitamwachia Mwenyezi Mungu atende miujiza yake.
Lakini inakuumiza sana.
Of course, kwa sababu ni damu yangu na ni mtoto wangu, kwani mimi nimemkataa? Sijai ni kumkataa ni sehemu yote, na sijai ni kusema kwamba nisiweze ni kumhudumia, lakini unatoaje hiyo ni huduma ni kama hamna mawasiliano? Yaani na maana mimi nakuwa naota tu kwamba ni muda huu anahitaji kitu fulani, siwezi nikaota, lazima kuwe kuna connection ya mawasiliano baina ya mimi na mtu wa kwao ili mimi niweze nikutoa ni huduma. Lakini kama hamna ni connection, sasa mimi natoaje ni huduma?
Wewe unampigaga Esma simu?
Yaani hivyo ni vitu ni vyote nishani blokiwa huko, mimi siwezi kupiga simu.
Wewe kuna block kote huko. Hata DM hata.
Kote nishakula block nimekwambia. Yeah, kote.
Ujaenda kwa Mama Dangote lakini. Mama Dangote afu ni mama yako pia.
Na hasira naye sana mara kibao, lakini naona yani kama ni vitu na mwenyewe ni mama vimemzidia kidogo. Si unajua vitu vimemzidia.
So far umeamua kuliacha liende lipite.
Mimi nimeamua ni kuliacha kwa sababu hata kama nikiwepo hata kama nisiponikuwepo, mtoto ataoneshwa hata bwana hili ndo kaburi la baba yako, baba yako alikuwa mtu wa hivi, mtu wa hivi, atajua tu. Kwa sababu ni sio kwamba mtu ambaye anijui, ni mtu ambaye ananijua baba yake ni mtu wa vipi. Kwa hiyo kama nikiwepo inshallah, kama nisipokuwepo dunia ina mambo mengi. Kama nisipokuwepo pia ataoneshwa hata kaburi langu. Yeah.
Mbona mbali sana kama
Kwa maana hiyo ume give up kabisa kwenye fighting za mtoto wako mpaka umeamua kusema hivyo?
Yani nilifuatilia nikafikia ni stage ya mambo ya kwenda mahakamani. Sasa nikaona siwezi kumgombea mtoto. Wenyewe wanakuambia mtoto agombewi. Hiyo ni kauli nilishai kuambiwa na marehemu mama yangu. Mwanangu, mtoto agombewi.
Kama ni damu yako wewe kaa kwa kutulia tu, ipo siku itarudi, damu haipotei. Kwa hiyo mimi nimefuata ile kauli ya mzazi wangu. Sija give up, lakini nampenda mtoto wangu na nadhani watu wengi wanajua sana kwamba nimefight sana juu ya mtoto. Kwa hiyo hata kama mimi nisipoongea, lakini na hakika ni kuna watu wengine tu wataongea juu ya mtoto.
Afu wewe Petit wewe na Diamond ni washikaji muda mrefu sana. Hujawahi kuongea naye kwa sababu ni brothers, unajua ni shemeji yako yule. Hujawahi kumgusia kwa namna yoyote kwa sababu mwaka mmoja hayupo, mmeshakutana mara kadhaa.
Si hatunaga ni stories za kuzungumzia mambo ya family. Yaani hata kama
Ikifika kwa stage hiyo, kama unasema mpaka ufe mtoto wako atakuja kuona kaburi, ndio kama ni vitu vya kifamilia pia mnaweza mkakaa mkavizungumza.
Na mimi ni mwenyewe binafsi yani siwezi yani nikanimshirikisha yani vitu vya familia ni kwa sababu yeye hajawahi kutaka nikujua vitu vinavyohusu yani familia. Kwa hiyo siwezi nikamfuata mtu ambaye hajawahi kutaka nikujua kitu chochote, umeona? Yeah.
Unasema kwamba unamaanisha nini kwamba hataki kujua kuhusiana na familia wewe na mtoto wenu ambaye?
Mimi sijaelewa bwana, naona nataka mimi niongee nianze kujifunga tena maneno mengine, lakini mimi nishakwambia ni siwezi nikaenda kumuelezea mtu ni jambo langu la kifamilia ambaye sijawahi kuzungumza naye vitu.